Ile shanga so ametuambia ni utamaduni. Watakuja wenye vigodoro, watakuja wenye vikuku. Walianza kuja walotoboa pua. Kama mna kumbukumbu, kuna mchezaji alikuja katoboa pua, katoboa eleni masikio. Tukasema ni utamaduni.
Alichezea Simba.
Tukasema ni utamaduni.
Katoboeleka, anaweka eleni.
Pua na sikio, tukasema awala wala, tukasema ni utamaduni wa South Africa wale.
Au unamzungumzia Inonga Baka? Wakongomani ndio inajulikana.
Tumesema sasa hivi ni utamaduni wa wapi? Wa magharibi. Tutaona mengi, nakwambia. Bado kikuku na vigodoro. Nakwambia. We utamaduni huko, kila taifa lina utamaduni wake. Yaani mimi leo nichukue utamaduni wa Bongo nipeleke USA, wataniona mimi mweu. USA kama kipindi labda cha joto au cha joto, mtu anaweza kala kipensi cha juu ya magoti huku akapita zake road, no problem. Wewe hapa posto za kutembea umevaa kichupi
Utaonekana.
utaonekana, kwa sababu utamaduni ule na huku ni tofauti. Kwa hiyo kuna mazingira, kuna ukanda na kuna eneo.
Kwa huku mnamshangaa.
Hey, mimi ni mwanangu nilikuwa napita hapo station mkutana na matukio ya ovyo na kaguliwa. Oya, ni shanga.
Wanakukagua? Yaani umepita station wanakukagua?
Shanga sisi sasa hivi sio wagautamu tena, wavaa shanga. Inauma. Inauma. Yaani sisi kama mimi mwanaume wa kanda ya Ziwa, jitu mwitu msitu, sura ya baba. Sura unakaguliwa shanga.
Ya baba.
Haya, wenye sura ya mama inakuwa.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili. Young Africans kesho anacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ni sawasawa na wamejichanganya kwa Young Africans, wamekwenda kukuta na Yanga ambayo imetoka kujeruhiwa dhidi ya Al Ahly.
Yaani Yanga kama ile quality ya klabu bingwa ataileta ligi ya NBC. Ukifungwa goli tatu, kakate keki ufanye sherehe. Ukifungwa goli tatu na Yanga, kwa ile quality ya klabu bingwa ukiileta NBC, ukipigwa chuma tatu, kata keki, fanya sherehe.
Kwa hiyo unamuona Dodoma na mtihani mzito sana.
Sio Dodoma, kila anayepita kwenye mguu wa Yanga NBC kazi anayo.
Hadi Simba.
Huyo ana siku yake tutamzungumzia. Lakini kwa Yanga alivyosajili, quality ya mchezaji mmoja mmoja, wanavyojituma, atakaingia kwenye njia zake kazi anayo.
Okelo Depu.
PDD. Hao watu hawafai. Hao watu wana moto mwingine. Wewe subirieni. Tunarudi huko. Ahali sio Dodoma.
Ahali.
Sio Dodoma. Zile off target za Ahali. Dodoma kamba. Nakwambia. Zile.
Zile.
Sa Yanga anacheza hana pressure. Kwa hiyo
Kwa hiyo Yanga akiwa anacheza nyumbani ana pressure.
hana pressure. Kule alikuwa na pressure kwa sababu anacheza na timu kubwa, alafu yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo lazima hata wewe hofu uwe nayo. Lakini huku sasa ni nyumbani.
Ndio.
Na ndio maana mpaka leo CAF hawajatoa ile home advantage kwa sababu wanajua kufunga ugenini sio kazi rahisi Afrika. Kwa sababu kuna mazingira mengi yanapelekea hayo mambo.
Shukrani sana ndugu yangu.
Bana pamoja sana. Ile shanga so ametuambia ni utamaduni. Watakuja wenye vigodoro, watakuja wenye vikuku. Walianza kuja walotoboa pua. Kama mna kumbukumbu, kuna mchezaji alikuja katoboa pua, katoboa eleni masikio. Tukasema ni utamaduni.
Alichezea Simba.
Tukasema ni utamaduni.
Katoboeleka, anaweka eleni.
Pua na sikio, tukasema awala wala, tukasema ni utamaduni wa South Africa wale.
Au unamzungumzia Inonga Baka? Wakongomani ndio inajulikana.
Tumesema sasa hivi ni utamaduni wa wapi? Wa magharibi. Tutaona mengi, nakwambia. Bado kikuku na vigodoro. Nakwambia. We utamaduni huko, kila taifa lina utamaduni wake. Yaani mimi leo nichukue utamaduni wa Bongo nipeleke USA, wataniona mimi mweu. USA kama kipindi labda cha joto au cha joto, mtu anaweza kala kipensi cha juu ya magoti huku akapita zake road, no problem. Wewe hapa posto za kutembea umevaa kichupi
Utaonekana.
utaonekana, kwa sababu utamaduni ule na huku ni tofauti. Kwa hiyo kuna mazingira, kuna ukanda na kuna eneo.
Kwa huku mnamshangaa.
Hey, mimi ni mwanangu nilikuwa napita hapo station mkutana na matukio ya ovyo na kaguliwa. Oya, ni shanga.
Wanakukagua? Yaani umepita station wanakukagua?
Shanga sisi sasa hivi sio wagautamu tena, wavaa shanga. Inauma. Inauma. Yaani sisi kama mimi mwanaume wa kanda ya Ziwa, jitu mwitu msitu, sura ya baba. Sura unakaguliwa shanga.
Ya baba.
Haya, wenye sura ya mama inakuwa.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili. Young Africans kesho anacheza dhidi ya Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji ni sawasawa na wamejichanganya kwa Young Africans, wamekwenda kukuta na Yanga ambayo imetoka kujeruhiwa dhidi ya Al Ahly.
Yaani Yanga kama ile quality ya klabu bingwa ataileta ligi ya NBC. Ukifungwa goli tatu kakate keki ufanye sherehe. Ukifungwa goli tatu na Yanga kwa ile quality ya klabu bingwa ukiileta NBC, ukipigwa chuma tatu kata keki fanya sherehe.
Kwa hiyo unamuona Dodoma na mtihani mzito sana.
Sio Dodoma, kila anayepita kwenye mguu wa Yanga NBC kazi anayo.
Hadi Simba.
Huyo ana siku yake tutamzungumzia, lakini kwa Yanga alivyosajili, quality ya mchezaji mmoja mmoja, wanavyojituma, ile shanga so ametuambia ni utamaduni. Watakuja wenye vigodoro, watakuja wenye vikuku. Walianza kuja walotoboa pua. Kama mna kumbukumbu, kuna mchezaji alikuja katoboa pua, katoboa eleni masikio, tukasema ni utamaduni.
Alichezea Simba.
Tukasema ni utamaduni, pua na sikio.
Katoboa eleka, anaweka eleni. Au unamzungumzia Inonga Baka?
Tukasema awala wala, tukasema ni utamaduni wa South Africa wale.
Wakongomani ndio inajulikana.
Tumesema sasa hivi ni utamaduni wa wapi? Wa magharibi. Tutaona mengi, nakwambia. Bado kikuku na vigodoro. Nakwambia. We utamaduni huko, kila taifa lina utamaduni wake. Yaani mimi leo nichukue utamaduni wa Bongo nipeleke USA, wataniona mimi mweu. USA kama kipindi labda cha joto au cha joto, mtu anaweza kala kipensi cha juu ya magoti huku akapita zake road, no problem. Wewe hapa posto za kutembea umevaa kichupi,
Utaonekana.
utaonekana, kwa sababu utamaduni ule na huku ni tofauti. Kwa hiyo kuna mazingira, kuna ukanda na kuna eneo.
Kwa huku mnamshangaa.
Hey, mimi ni mwanangu nilikuwa napita hapo station mkutana na matukio ya ovyo na kaguliwa. Oya, shanga.
Wanakukagua? Yaani umepita station wanakukagua?
Shanga sisi sasa hivi sio wagaotam tena, wavaa shanga. Inauma. Inauma. Yaani sisi kama mimi mwanaume wa kanda ya Ziwa, jitu mwitu msitu, sura ya baba. Sura unakaguliwa shanga.
Ya baba.
Haya, wenye sura ya mama inakuwa.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili. Young Africans kesho anacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ni sawasawa na wamejichanganya kwa Young Africans, wamekwenda kukuta na Yanga ambayo imetoka kujeruhiwa dhidi ya Al Ahly.
Yaani Yanga kama ile quality ya klabu bingwa ataileta ligi ya NBC. Ukifungwa goli tatu kakate keki ufanye sherehe. Ukifungwa goli tatu na Yanga kwa ile quality ya klabu bingwa ukiileta NBC, ukipigwa chuma tatu kata keki fanya sherehe.
Kwa hiyo unamuona Dodoma na mtihani mzito sana.
Sio Dodoma, kila anayepita kwenye mguu wa Yanga NBC kazi anayo.
Hadi Simba.
Huyo ana siku yake tutamzungumzia, lakini kwa Yanga alivyosajili, quality ya mchezaji mmoja mmoja, wanavyojituma, ile shanga so ametuambia ni utamaduni. Watakuja wenye vigodoro, watakuja wenye vikuku. Walianza kuja walotoboa pua. Kama mna kumbukumbu, kuna mchezaji alikuja katoboa pua, katoboa eleni masikio, tukasema ni utamaduni.
Alichezea Simba.
Tukasema ni utamaduni, pua na sikio.
Katoboa eleka, anaweka eleni. Au unamzungumzia Inonga Baka?
Tukasema awala wala, tukasema ni utamaduni wa South Africa wale.
Wakongomani ndio inajulikana.
Tumesema sasa hivi ni utamaduni wa wapi? Wa magharibi. Tutaona mengi, nakwambia. Bado kikuku na vigodoro. Nakwambia. We utamaduni huko, kila taifa lina utamaduni wake. Yaani mimi leo nichukue utamaduni wa Bongo nipeleke USA, wataniona mimi mweu. USA kama kipindi labda cha joto au cha joto, mtu anaweza kala kipensi cha juu ya magoti huku akapita zake road, no problem. Wewe hapa posto za kutembea umevaa kichupi, utaonekana, kwa sababu utamaduni ule na huku ni tofauti. Kwa hiyo kuna mazingira, kuna ukanda na kuna eneo.
Kwa huku mnamshangaa.
Hey, mimi ni mwanangu nilikuwa napita hapo station mkutana na matukio ya ovyo na kaguliwa. Oya, shanga.
Wanakukagua? Yaani umepita station wanakukagua?
Shanga sisi sasa hivi sio wagaotam tena, wavaa shanga. Inauma. Inauma. Yaani sisi kama mimi mwanaume wa kanda ya Ziwa, jitu mwitu msitu, sura ya baba. Sura unakaguliwa shanga.
Ya baba.
Haya, wenye sura ya mama inakuwa.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili. Young Africans kesho anacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ni sawasawa na wamejichanganya kwa Young Africans, wamekwenda kukuta na Yanga ambayo imetoka kujeruhiwa Dhidi ya Al Ahly.
Yaani Yanga kama ile quality ya klabu bingwa ataileta ligi ya NBC, ukifungwa goli tatu kakate keki ufanye sherehe. Ukifungwa goli tatu na Yanga kwa ile quality ya klabu bingwa wakiileta NBC, ukipigwa chuma tatu kata keki fanya sherehe.
Kwa hiyo unamuona Dodoma na mtihani mzito sana.
Sio Dodoma, kila anayepita kwenye mguu wa Yanga NBC kazi anayo.
Hadi Simba.
Huyo ana siku yake tutamzungumzia, lakini kwa Yanga alivyosajili, quality ya mchezaji mmoja mmoja, wanavyojituma,